Matukio Live TV habari.
Walikuja kama ndugu, wakagonga geti, wakafunguliwa, wakaingia ndani kama ndugu. Baada ya kufunguliwa, walipoingia ndani, yule mama akaingia bafuni. Baada ya kuingia bafuni, ndo akaenda kumfanyia hayo mauaji akiwa huko bafuni. Ndio alikuwa mjamzito, ilikuwa mimba ya miezi kama 7 hivi. Kuta kweli yule marehemu ameshakatwa kichwa, yani shingo imeanguka. Baada ya kuwa shingo imeanguka, kama pelekwa mochwari.
Tumekaa pale mimi na mdada tunajiuliza sasa mama atakuwa wapi? Maanake alikuwa anapiga kelele tunazisikia, analia. Tukawa katika kuongea ongea pale, kuna askari akatuambia hebu wewe njoo, akaniita mimi kwamba twende humu ndani tukakague kila chumba. Tukaenda. Kufika ndo tukakuta damu zimetapakaa na yule mama yupo hapo chini, yani alikuwa amechinjwa kwa walioshuhudia. Maanake mimi nilivyoona tu zile damu nilirudi nyuma, sikuweza kushuhudia lile tukio.
Nguvu nyingi sana kupambana na hao watu, na kwa umoja waliouonyesha, naendelea mimi kuwashukuru sana, kwa sababu ndivyo tunavyopaswa kufanya, kujilinda kwa kila namna. Yanapotokea hayo, sisi sote tunakuwa answerable kwa ajili ya kusaidia kila mmoja.
Kuna maeneo mengine watu wanaweza kapiga kelele mji kama huu hapa, lakini ile kukimbia na kuwahi kuja kunusuru huwa tunajivuta na kuchelewa. Niwaombe sana, mlinzi wa kwanza sio polisi. Mlinzi wa kwanza ni wewe mwenyewe, lakini na jirani na jamii yote tunayozungukana. Kwa hiyo kwa kitendo kilichofanyika jana kwa jamii ya hapa ambacho kiliwasaidia mkadhibiti wale ambao walikuwa wamefanya kitendo hiki ovu, mimi nawapongeza sana wananchi. Tuendelee na mshikamano wa namna ile, kwa sababu msingeliwadhibiti kwa haraka, yawezekana wangeliendelea kuumiza watu mbalimbali, lakini mlivyoshirikiana kuwadhibiti, ndio maana mrorongo wa tukio ukawa hapo ulipoishia. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwapongeze na kuwashukuru sana kwa namna mlivyojitokeza kuja kusaidia, lakini niwaombe muendelee kuwa na utulivu na kusitokee kwa namna yoyote upande labda ulioumizwa sana ukafikiri na wenyewe ukafanya revenge, kulipiza kisasi upande mwingine. Hii kwanza tuiachie serikali, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndiye anajua.
Matukio Live TV habari.